Biashara kwa kiwango cha juu.
Taasisi za elimu ya juu kaunti ya Garissa zimeimarisha hali ya usalama ili kukabiliana na vurugu yoyote pamoja na kuhakikisha wanafunzi wanaosomea katika maeneo salama yaliyo na amani. Haya yanajiri kutokana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika taasisi za elimu, hali inayotishia elimu eneo hilo pamoja na kutatiza uhusiano wa wanafunzi. Mratibu wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabunzo pamoja na washikadau wa elimu wamebaini changamoto zilizopo katika vyuo vya Garissa na kutaja suluhu ambazo zitasaidia kuhakikisha usalama unaimarishwa inavyofaa.
Security is a collective responsibility, not only the national government. And what was missing is that particular gap that the youth of this country has a role to play to ensure the safety and security of the nation. Absence of security, there's no economic progress. And without an economic progress, there's an employment, there'll be a great unemployment opportunity.
I'm calling upon all students from all walks of life to join Garissa University. We build this nation of Kenya. We are going to support the move of Jukwaa la Wasomi, and indeed the country belongs to the youth. And we are calling upon all the young people from wherever in Garissa County to come and join the forum. It is good that we are building them to be leaders of today, not even tomorrow.
We have agreed on how we are going to improve on the mechanisms so far used or the systems we are using in our institutions to ensure safety of both students and the school administration and the security officers as well. So we will enhance patrols in all those areas. We're also going to revise or to do a security need assessment in all the institutions and make a presentation during the next forum